Leo hii niko hapa kuwahabarisha wananchi pamoja na Watanzania watazamaji na wasio Watanzania, nikimaanisha watazamaji wote, kwa promotion yetu maalum ama ofa yetu maalum ambayo inapatikana katika maduka yetu yote yakiwemo Dar es Salaam. Kama tunavyofahamu, mwezi huu tarehe 8 Machi tutaadhimisha siku ya wanawake duniani, na sisi tukiwa kama wadau kwenye sekta maalum ya nishati safi ya kupikia, tunasapoti adhma ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba Watanzania wote watatumia nishati safi ya kupikia ikiwemo na nishati ya gesi ambayo sisi inapatikana katika maduka yetu. Hivyo basi tumeona si mbaya tukifanya punguzo ya shilingi 5,000 katika mitungi yetu ya kilo 6, na hivyo tutaiuza mitungi ya kilo 6 complete set kwa shilingi 40,000 tu, na hii itapatikana kwa wiki nzima tarehe 3 kuanzia leo, nikimaanisha tarehe 3 Machi 2023 mpaka tarehe 8 Machi 2023. Napenda kusisitiza sisi tuna support sana azma ya Mheshimiwa Rais wetu ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunatumia nishati safi ya kupikia, na vile vile tunaona athari ambazo tunakutana nazo ambao ni mabadiliko tabia nchi. Ukiangalia mwaka jana tulikuwa hatuna mvua na mwaka huu pia hatuna mvua, joto limekuwa kubwa sana, na hii inatokana na ukataji holela wa kukata miti ambayo inafanya upotevu ama uharibifu wa mazingira. Tunawakaribisha sana mfurahie ofa hii katika wiki hii maalum, lakini vile vile naomba muendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kwa sababu tutaendelea kuwa na ofa mbalimbali na tutaendelea kusapoti azma ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Naitwa Nanzige Nyabero, ni meneja wa maduka Taifa Gesi. Kama mwenzangu alivyotangulia, meneja wa masoko, kusisitiza umuhimu wa kutumia nishati safi na salama kwa ajili ya mapishi yetu nyumbani. Tunafahamu kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi Machi mpaka tarehe 8 ni wiki ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Sasa sisi kama Taifa Gesi tunaunga mkono maadhimisho hayo na tunamuunga mkono rais wetu mpendwa Mama Samia katika kuwezesha kuelimisha jamii jinsi ya kutumia matumizi salama ya gesi, nishati safi ya gesi. Hivyo basi na wasi wote mtuunge mkono na muunge mkono rais wetu kwa kutembelea maduka yetu yaliyokuwepo Chanika, Kibaha, Mbezi Beach, Magomeni, Mtongani pamoja na Msasani. Hayo ndio maduka yetu makubwa ya Taifa Gesi ambapo hapo utapata ofa mbalimbali za bidhaa yetu ya kilo 6, ambayo mara ya kwanza kabla ya punguzo la bei tulikuwa tunauza seti nzima kwa shilingi 45,000, lakini sasa hivi tutapatikana kwa shilingi 40,000. Yaani mtungi wa kilo 6 wa gesi yenye gesi tayari, trivet na manyobana yake. Kwa hiyo unapochukua unakuwa tunaenda nyumbani kutumia moja kwa moja bila haja kutafuta accessories zingine. Na penda kuwakaribisha muendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Mkiwa na maswali, mkiwa na mapendekezo yote, jisikieni huru kuwasiliana pamoja nasi, na pia kwa kupitia maduka yetu mnaweza mkapata huduma mbalimbali za kuletewa bidhaa mpaka nyumbani, sio lazima ufike. Mnaweza mkapishana na vijana wetu barabarani wenye pikipiki, wameandika namba zao za mawasiliano kwenye pikipiki. Kwa kutumia namba zile unaweza kupata huduma ukiwa nyumbani. Kwa hiyo karibuni sana madukani, karibuni sana muwasiliane nasi kwa njia ya simu na muendelee kupata huduma kutoka Taifa Gesi.
Nini madhara ya kutumia kuni na mkaa?
Madhara ni mengi. Kuna ukame ambao tunaona unaendelea. Nchi inakuwa inapata ukame kwa sababu tunakata miti. Miti ndiyo chanzo kikubwa cha mvua. Bila miti hakuna misitu, bila misitu hakuna mvua. Na hivyo basi inasababisha joto linakuwa jingi katika nchi. Tunaona madhara ya kiafya, joto linakuwa kali sana. Wengine unaweza mkapata hata sunstroke, watu wanapigwa sana jua, unakuta mtu anazimia barabarani. Kuna madhara mengine ambayo mtu unakuta unatumia kuni au mkaa, ule moshi unaenda kuaffect mapafu yako. Kwa hiyo kiafya tunaweza tusione sasa hivi, lakini baadaye katika maisha unakuta mtu unapata matatizo lakini haujui shida ilianzia wapi. Kwa hiyo ni wasihi wote tuwe watumizi wazuri wa nishati na tulinde afya zetu pamoja na mazingira yetu kwa ajili ya vizazi vijavyo.